Tunakuwa watumwa katika nchi yetu wenyewe, tunakuwa watumwa kama wakimbizi na tuko katika nchi yetu, hatuna amani, tunaishi roho juu juu kama wauza bangi, muda wote defender inatua, tuko roho juu juu. Amani ambayo tulikuwa tunaijua ya Tanzania ile tumesoma karne na karne kwenye vitabu, wakati wa enzi ya Nyerere, enzi ya Mwinyi, tumesoma kwenye vitabu, tumeelezewa Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ambayo hata wakimbizi wanaikimbilia. Lakini sasa hivi Tanzania haina tofauti na Vietnam. Tanzania haina tofauti na Vietnam. Yaani muda wote tu bomu linaanguka, muda wote tu unanyakuliwa kama vile kuku anavyonyakua kifaranga, kama vile mwewe anavyonyakua kifaranga. Ndio Tanzania imefikia mahali hapo. Huna amani. Hatuna amani. Viongozi, kwa nini mnatuua? Kwa nini mnatuua viongozi? Kwa nini? Kwa nini mnatuua viongozi? Kwa nini mnatuua? Tuliwachagua ili mtuue? Tuliwapa kula ili mtuue? Mbona kipindi mnakuja kutuomba kula mlituomba mkiwa mmenyenyekea, na sisi tukawachagua. Tumewachagua ili kwamba tuilinde amani ya nchi. Na sisi vijana ndio nguvu kazi ya nchi. Nchi inatutegemea sisi vijana, na kama mkituua sisi vijana, nchi itajengwa na kina nani? Sisi wenyewe ndio tunalipa ushuru. Sisi ndio tunainua uchumi wa nchi. Vijana ndio nguvu kazi, ndio taifa. Mnasema vijana ndio taifa la kesho. Sasa hilo taifa la kesho mnaliua, mnatukamata, mnatunyonga, mnatuchinja. Mtu tu ananyakuliwa, mtu ana familia anategemewa. Mtu ana wazazi wake wanamtegemea, mtu ana watoto wake wanamtegemea, mtu anategemewa, ukoo wake unamtegemea, mpaka nchi yenyewe inamtegemea, na bado nchi yenyewe inamwangamiza. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Viongozi tumewachagua ili kwamba tujenge nchi yetu pamoja. Tujenge nchi yetu pamoja, sio kuiangamiza nchi na sio kuangamiza wananchi. Na jambo msilolijua, taifa ni watu. Mpaka limeitwa taifa manake ni watu. Watu ndio taifa, watu ndio wanajenga taifa, watu ndio wanajenga nchi. Mkiwaua watu hakuna taifa tena, na mtawaongoza wakina nani kama mmeua watu? Viongozi tumewapa mwiko ili tusonge ugali, ili tule. Cha ajabu mwiko wa kwetu tumewapa sisi, mmesonga ugali, mmekula wenyewe. Sisi tunashinda na njaa, sisi tunateseka na njaa, sisi tunalia na njaa. Mwiko tumewapa sisi na chakula mmetunyima. Imagine. Na bado mnatuangamiza tena. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Taifa ni la kwetu wote. Viongozi mnapokuwa mmepewa madaraka, msiwadharau waliowapa madaraka. Watunzeni wale waliowapa madaraka, kwa sababu mnawahitaji. Mnawahitaji. Hao ndio wanaolipa ushuru, hao ndio wanaolipa kodi ya nchi, na hata mishahara mnayolipwa ni kodi za wananchi. Ni kodi za wananchi ndio mishahara yenu. Kwa hiyo mkianza kuwaua hata nyinyi pia mtakufa njaa. Hela zitatoka wapi kama mnaua watoa kodi? Sisi ndio watoa kodi, sisi ndio vijana, sisi ndio uso wa nchi. Kwa lazima msikilize, mtusikilize tunataka nini, mtusikilize vilio vyetu. Sio nyinyi tu watoto wenu wanasoma nje ya nchi, nyinyi tu mnapanda mandege, mnazunguka tu, mnazurula tu mataifa mbalimbali, mnasahau kusikiliza wananchi ambao wanawalipia hizo pesa za kupanda ndege. Hizo mnazochezea pesa, mnabadilisha badilisha mandege, mara Dubai, mara huku, mara huku. Ni hela za wananchi, si za kwenu za mfukoni, ni hela za wananchi, kodi zetu ndo mnazunguka nazo. Kwa hiyo lazima mtusikilize, msituue, msituangamize, mtusikilize, kwa sababu sisi ndo tunawafanya mnapanda hizo mandege, mnasafiri safiri kila mahali, mnakula vizuri, mnavaa vizuri, nyinyi na watoto wenu mnawasomesha mashule ya nje ya nchi. Nyinyi ni pesa za wananchi. Kwa mkiwaua wananchi mtakufa vibaya, na nyinyi mtakufa vibaya. Mtakufa vibaya. Ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga. Maandiko yako wazi anasema hivyo. Ukiua kwa upanga na utakufa kwa upanga. Usimwage damu isiyokuwa na hatia. Usimwage damu isiyokuwa na hatia. Ni laana kubwa sana. Ni laana. Nchi inatuhitaji sisi. Yeah.